Rudi nyuma, rudi nyuma. Rudi nyuma kidogo. Rudi kidogo nyuma. Sogea, sogea. Rudi. Rudi kidogo nyuma.
Mzigo ni huu. Mzigo ni huu. Wanayataka, wanayataka, watayapata. Eh? Hii ya Warioba anazungumzia majaji na utendaji haki. Si wanasema nimesema vibaya majaji? Warioba aliwasemaje? I'm very well, sir. Happy to see you. Tuko vizuri. Tuko vizuri. Mheshimiwa mabalozi, nashukuru. Kikao kimekamilika, au sio? Public trial. Mahakama ya hadhara. Public trial. Tutakutania hadharani. No problem. I'm happy to see you. Na nimefurahi kuwaona wote. Tutafika. Thank you. Love you more. Oh, Generali. Shikamoo kaka. I'm happy to see you. I'm so happy to see you. We will be fine. We will be fine. Msiogope. Msiogope.
Mtazamaji wa Chanzo, hivi sasa ni majira ya saa 3 asubuhi na tuko ndani ya ukumbi wa mahakama ambapo kesi bado haijaanza, na kama ambavyo unashuhudia hawa ni baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wapo ndani ya ukumbi huu. Kama inavyoonekana, huyu hapa ni John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye amefika na yupo ndani ya ukumbi, na pia wanaonekana baadhi ya wanachama, viongozi na baadhi ya wawakilishi wa balozi na wadau wengine ambao wapo ndani ya hii mahakama hivi sasa. Na hivi sasa ni majira ya saa 3 za asubuhi, kesi bado haijaanza, na utakumbuka kwamba ilipofika majira ya saa 2 na dakika 54, mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu alifikishwa katika eneo hili akiongozwa na askari wa jeshi la magereza ambao walikuwa wameweka ulinzi mkali sana. Alifikishwa katika eneo hili chini ya askari magereza ambao walikuwa wameweka ulinzi mkali sana, kwa kwamba Lissu anakabiliwa na kesi mbili. Ya kwanza ni ya uhaini, lakini pia anakabiliwa na kesi nyingine ya kuchapisha taarifa za uongo, ambapo kwenye kesi hii ya kuchapisha taarifa za uongo kuna mashtaka matatu ambayo yalisomwa ambayo yanamkabili kwenye hii kesi. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kinaendelea, na kusema kweli leo hali imeonekana kuwa nzuri kidogo, tofauti na awamu iliyopita, kwa Sababu wanachama wamepata nafasi ya kuingia ndani kwa chumba cha mahakama, kitu ambacho safari iliyopita hakikutokea. Lakini pia waandishi wamepata nafasi ya kuingia ndani ya mahakama, kitu ambacho amepita kutokea. Lakini pia Lissu amefikishwa mahakamani. Kwamba iliyopita ni kwamba kesi ilikuwa inasikilizwa kwa njia ya mtandao, lakini hivi leo Lissu amefikishwa mahakamani na tumemuona ndani ya viwanja vya mahakama.
Mtazamaji wa The Chanzo, hivi sasa ni majira ya saa 3 asubuhi. Kesi ya Lissu imeshaanza kusikilizwa katika mahakama hii ya Kisutu. Kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu tayari imeshaanza kusikilizwa, lakini kwa sasa niko nje ya eneo la mahakama. Mimi niko ndani, lakini picha unaiona ni nje, barabara ya nje ya mahakama, na hicho kinachoendelea ni baadhi ya wanachama wa Chadema wamezuiwa kuingia ndani ya ukumbi wa mahakama, ndani ya viwanja vya mahakama pia. Kwa hiyo wao wako nje na idadi ni kubwa sana kama unavyoona watu wote hao, na jeshi la polisi linaonekana kuimarisha ulinzi kwelikweli katika eneo hili. Kwa hiyo hapa ni nje ya viwanja vya mahakama. Hawa ni wanachama wa Chadema ambao wapo nje, wameshindwa kuingia ndani na wanaonekana kuna kamzozo fulani kanaendelea hapa. Kwa hiyo hiki ndicho kinachoendelea. Baadhi ya wanachama wameshindwa kuingia ndani ya viwanja vya mahakama na wamesalia nje ya eneo hili. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa. Mtazamaji wa The Chanzo, endelea kufuatilia kwa taarifa nyingine zaidi ambazo nitakuletea.